Shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Veronica Michael, nimetokea Manzese.
My name is Veronica Michael. I come from Manzese, Dar es Salaam, Tanzania.
Kanisa la Christ Mandate na kama mwaka mmoja.
I've been a Christ Mandate member for 1 year.
Nilikuwa na matatizo ya kutokusikia.
I had the challenge of partial deafness.
Kutokusikia huko nimezaliwa nalo li tatizo.
I was born with that problem.
Nikawa naendelea kutumia dawa za kizungu na za kienyeji, lakini sijapata nafuu.
I kept on using medication from the hospital, but I never got relieved.
Tatizo hili lilivyoanza, mama alivyonizaa aliniambia nilikuwa natoka usaha kwenye masikio.
My mom told me that when she gave birth to me, pus was coming out of my ears.
Akaendelea kutumia dawa za kizungu,
She kept on using medication from the hospital,
akaendelea na kutumia na dawa za kienyeji,
and she used concoction,
na bado sijapata nafuu yoyote.
but I never got cured.
Baada ya hapo nikaendelea, nikawa mkubwa, nikaendelea kusoma.
When I became an adult, I went to school,
Ikawa ile changamoto pia, nikiwa darasani sisikii vizuri.
and even in class, I couldn't hear well.
Bado ile hali ikawa inaendelea hivyo hivyo nakuwa nayo
The condition persisted, and I grew up in that situation
mpaka nikawa na mimi mtu mzima ambaye najua kujitegemea mwenyewe.
until when I started depending on myself.
Nikaenda hospitali, wakaniambia nina vidonda masikioni,
I went to the hospital, and I was told I have wounds in my ears.
wakanipa na dawa.
I was given medication.
Baada ya kunipa dawa zile nikawa natumia, lakini sijapata nafuu yoyote.
I used the medication, but I never got relieved.
Nikawa na tatizo hilo bado linaendelea kutokusikia.
The condition persisted of partial deafness.
Siku zinapozidi kwenda, ile hali najikuta kama hali ya kutokusikia inazidi kushuka, sisikii vizuri.
As days went on, the condition worsened. I couldn't hear well
Mpaka nikaamua kuchukua hatua sasa,
until I decided to take a step
kwa sababu nishatumia dawa za kizungu lakini sipati nafuu yoyote.
because I'd used my medication from the hospital, but I never got relieved.
Rafiki yangu mmoja akaniambia kuna kanisa ambalo liko hapo Kigogo
One of my friends told me about a church in Kigogo
linaitwa Christ Mandate.
named Christ Mandate.
Nikachukua hatua ya kuja hapa kanisani.
I took a step to come to Christ Mandate Church.
Niliamua kuja kanisani baada ya kuwa hali yangu sio nzuri.
I decided to come to church because my condition wasn't good.
Nikaona nije ni katika kanisa hili nipate uponyaji.
I decided to come and receive my healing in Christ Mandate Church.
Baada ya kuja kanisani nimeona ushuhuda mwingi sana kanisani.
When I started coming to Christ Mandate Church, I saw many testimonies.
Nimeona wagonjwa wanapona,
I saw the sick being healed.
nimeona viwete wanatembea,
I saw the lame walk.
nimeona uponyaji mwingi sana.
I saw many kinds of healing.
Nilikuwa nakuja
I would attend services
Christ Mandate, alafu baada hapo tena napotea ndani ya miezi 4 5, narudi tena.
at Christ Mandate. I would disappear for 4 to 5 months, then I would return.
Lakini baada ya hapo nikajikuta ile hali yangu ambayo nikipotea, ile hali yangu ya kutokusikia inazidi kutokusikia.
But after that, I found that when I stopped coming to church, the condition persists and worsens.
Nikasema hapana, ngoja nichukue hatua.
So I decided to take a step.
Nikajiandikisha kwa wagonjwa.
I registered myself for healing.
Ndio mtumishi akaja akaniombea.
That was when Jesus' servant came to pray for me.
I open your ear.
Nafungua masikio yako.
Open.
Funguka kwa jina la Yesu.
Jesus' name. No more chronic. How are you, Mama?
Ujambo mama?
Sijambo.
You can hear well now?
Unasikia vizuri sasa?
Nasikia vizuri.
I can hear well.
You are free, you are healed.
Uko huru, umeponywa.
Siku hiyo hiyo nilisikia kama kuna ubaridi ndani ya masikio yanaingia.
That same day, I felt coldness entering my ears,
Ninajikuta kama nimekuwa mwepesi.
and I felt light.
Ndio hapo hapo nimejikuta kama mimi nasikia.
Instantly, I was able to hear well.
Changamoto ambazo nilizokuwa sisikii wakati huo ni mdogo, mpaka imefikia ni mtu mzima, nilikuwa napata shida sana.
The challenge of partial deafness I was going through since I was young till adulthood, I was troubled so much.
Wakati niko darasani hata mwalimu akifundisha mengine pia siyasikii.
When I was in class, even if the teacher teaches, I wouldn't hear some of the things.
Mpaka inafikia hatua hata mitihani mingine pia nafeli
It reached the point I would fail some of the exams
kwa sababu ya kutokusikia.
because of the partial deafness.
Ile hali iliniendea hivyo hivyo
This condition persisted
mpaka nikamaliza darasa la 7
till I completed Standard 7.
sijapona.
I wasn't cured.
Nimeishia darasa la 7 kwa sababu mambo mengine ambayo kwa mwalimu anafundisha darasani siyasikii.
I stopped at standard 7 because I couldn't hear what the teacher was teaching.
Wakati huo sasa ndo nimechukua hatua, nimekuwa mtu mzima, si ndivyo?
That was when I grew to adulthood.
Nilikuwa nakosa amani kwa sababu naweza nikasalimiwa
I'd lose peace because somebody might greet me
nikawa sisikii.
and I wouldn't hear.
Nikawa nasemeshwa na mtu kitu tu pia nacho sisikii, ikawa nakosa hata amani.
Somebody would just speak to me and I wouldn't hear, so this distracted my peace.
Saa nyingine nilikuwa naishi nyumba za kupanga mpaka naamua nijifungie tu ndani kwa sababu nasemeshwa na mtu nisijisikii.
Sometimes when I rent a house, I would just lock myself inside because when somebody speaks to me, I wouldn't hear.
Kwa kweli ile hali nilikuwa najisikia vibaya sana.
This condition made me feel very bad.
Kwa sababu mnapotembea mwenzako anakusemesha lakini hujui kwamba mwenzako anaongea nini.
Because when you walk and somebody speaks to you, you don't hear, you don't know what the person is saying.
Ilijikosesha amani kabisa.
This distracted my peace.
Nikikutana na watu wakinisemesha, wanakuwa wanatumia sauti ya ukali ili nipate kusikia.
When I meet people, when they speak to me, they speak harshly. They speak loudly for me to hear.
Ile changamoto kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya. Mtu mwingine anaweza akatumia sauti ya ukali zaidi.
Somebody will speak very loudly, harshly.
Lakini
That tormented me so much.
nikasema hii hali nitaishi nayo mpaka lini?
So I asked myself, how long will I live in this situation?
Kwa sababu nilikuwa naumia rohoni.
Because I felt pain.
Mimi ni mfanyabiashara,
I'm a businesswoman,
lakini nilikuwa napitia changamoto ngumu sana kutokusikia.
but I was going through a great challenge as a result of the partial deafness, because when customers call me, I wouldn't hear.
Kwa sababu wateja wanaponiita nakuwa sisikii. Mpaka ilifikia hatua nilikuwa naumia sana rohoni.
It reached a point it pained me so much.
Kwa sababu mteja anakuita kwamba anahitaji kitu fulani, mimi naweza nikachukua hatua ni kitu fulani ambacho kinahitajika, kumbe sicho.
Because the customer calls you like I need something, I wouldn't take a step. I will take something else which is different from what the customer demands.
Kwa hiyo nafikia hatua nilikuwa nakosa wateja kutokusikia.
So reach the point I lose customers because of the partial deafness.
Ni changamoto nazozipitia kwa sababu mteja anaponiita
When a customer calls me,
nakuwa simsikii.
I wouldn't hear the customer.
Ananiuliza kitu kwamba ni bei gani, inakuwa pia siwezi kumjibu kwa sababu sisikii kwamba anaongea nini.
The customer asks of the price and I wouldn't be able to respond because I wouldn't hear.
Ile hali ilikuwa inaniumiza sana.
This condition tormented me and pained me so much.
Na ninapofika nyumbani,
And when I reach home,
hata watoto wanavyoniita
even when my children call me,
nakuwa pia naumia sana.
it would hurt me
Kwa sababu siwezi kujua kwamba mtoto anaongea nini.
because I couldn't hear the children and what they wanted from me.
Kwa ile hali pia nayo ilikuwa inaniumiza sana.
That condition tormented me so much.
Mpaka ilifikia hatua nikasema, jamani,
It reached a point
hasa haya maisha yanayoishi
I said, this life I'm living,
ni maisha gani tena?
which kind of life is this?
Changamoto hiyo nilikuwa nahisi kama mimi nanyanyapaliwa
This challenge made me feel like I'm segregated
kwa sababu sisikii kitu ambacho wanaongea wao.
because I couldn't hear what they were speaking.
Inabidi niwaguse kwa jamani, mnasemaje?
I had to touch them and ask them, what are you saying?
Kwa hiyo majibu watakao nijibu naona kama wananifanyia shortcut.
So they would reply in shortcut.
Kile kitu kilikuwa kinaniuma sana rohoni.
That pained me so much.
Mpaka najifikiria sasa hii nitaishi vipi mpaka kutokusikia hivi.
It pained me until I asked myself, how am I going to survive in this situation?
Kwa kweli hii changamoto ilinichukulia muda mrefu sana
This challenge lasted for a long time.
na imechukua miaka mingi.
It took many years.
Namshukuru Mungu tangu nilivyoombewa
I thank God, since I was prayed for
mpaka sasa hivi na amani kwa sababu nasikia.
till now, I have peace because I can hear well.
Kwenye upande wa biashara
In the business side,
tangu nilivyoanza kuombewa,
since I was prayed for,
na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nasikia.
I thank God because I can hear well.
Mpaka wateja wenyewe wananishangaa.
Even the customers are surprised.
Huyu mama alikuwa hasikii, sasa hivi tukimsemesha anasikia.
This woman couldn't hear us, but currently when we speak to her, she can hear.
Kwa kweli nilifurahi sana.
They are very happy.
Tangu alivyoanza kuniambia mama, mbona sasa hivi unasikia?
When they asked me, how comes now you can hear?
Nikamwambia Mungu ndio kanitendea.
I told them it's God who has done this miracle.
Nimeombewa, naona nimeombewa, masikio yangu yamefunguka.
I was prayed for and my ears are unblocked.
Walivyoniuliza niliwajibu.
When they asked me, I replied.
Nikawaambia nimeombewa kwenye kanisa la Christ Mandate Kigogo.
I told them I received prayers from Christ Mandate Church at Kigogo.
Hata nyumbani pia nao walishangaa.
After prayers, even my family is surprised.
Ile asubuhi wakinisalimia wanashangaa mimi nawaitikia vizuri.
In the morning when they greet me, they're surprised I reply very well.
Walikuja wakafurahi sana, kaambia mama, mbona sasa hivi tunaona tukusemesha asubuhi nasikia.
They are happy and they said, Mom, when we greet you in the morning, you respond to us.
Mimi kwa kweli pia nilifurahi.
And I was very happy too.
Nikaambia ni upako.
I said, that's the anointing.
Kwa kweli huyu Mungu wa Christ Mandate,
This God of Christ Mandate, when you pray to Him in the right way, He doesn't leave you.
unapomwomba kwa vizuri hakuachi. Unapokuwa na imani hawezi kukuacha kamwe.
When you have faith, He can never forsake you.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe ile changamoto nilipitia nikasema hapana.
Because I too went through this challenge and I said no.
Nitapiga magoti pale nihakikishe niondoke na upako wangu.
I'll kneel down there and make sure I live with my anointing.
Na Mungu amenitendea
And God has done it for me.
na mpaka sasa hivi nasikia.
Until now, as I'm speaking, I can hear well.
Namshukuru huyu Mungu wa Christ Mandate.
I thank this God of Christ Mandate.
Ushauri wangu watazamaji
My advice to the viewers,
na washauri kwa kweli
I advise you
waingie katika kanisa la Christ Mandate.
to come to the Christ Mandate Church.
Utakapoingia kwa imani,
When you come by faith,
matatizo yako yote yanaisha.
all your problems will be terminated.
Kwa sababu na mimi nilipitia changamoto kubwa sana
Because I went through a very great challenge since my childhood
tangu utoto wangu mpaka nimefikia hatua hii.
till at this age.
Nimepitia vipindi vigumu sana,
I went through tough times.
lakini katika uponyaji huu
But through this healing,
namshukuru Mungu wa Christ Mandate ameniponya.
I thank the God of Christ Mandate. He has healed me.
Karibuni sana katika kanisa la Christ Mandate.
Welcome to Christ Mandate Church.